Best democracy in sub-Saharan Africa. But we don't want lectures. We don't want lectures. And we don't want particularly lecture you to lecture us in your vernacular. Everybody has a vernacular. So how do you run a whole political party? You say you have a political party and then you address the people in your mother tongue. That was not in order. And we are telling you, Mr. President, you are my very good friend. Wewe ni rafiki yangu sana, wacha wivu. Uko na wivu sana na uko na hasira. Rais, former president, punguza hasira. Uko na hasira mingi sana. Niliona nikikuangalia uso wako uko na uso ya hasira. Hiyo hasira punguza. Wivu pia punguza. Uko na wivu sana. Mzee Moi alifanya yake akaenda. Hayati Kenyatta baba yako amefanya yake ameenda. Mzee Kibaki, one of the most progressive leaders in our country, alifanya yake akaenda. Wewe pia umefanya yako mazuri, mabaya, wewe nenda. Lakini huyu ndugu yako William Ruto ulimtesa akiwa makamu wako. Sasa bado unataka kumtesa mpaka kaburini. Ulimtesa William Ruto akiwa makamu wako, Mungu akamjalia akapata kiti. Sasa wewe bado unataka kumtesa? Tafadhali, hata mimi kama rafiki yako nataka nikuje Ichaweri nikunywe chai na wewe, utupatie, utushauri, utuambie mawaidha, utuambie. Hatukatai utukosee. I mean, we want you to critique us as a leader, as a father. You tell us you guys have done this right, but this side mumeharibu. Tutakusikiza alafu tutarekebisha. Lakini nimekuona uko na hasira na wivu sana. And you are the last person to preach us on tribalism. Yeah. Mambo ya mimi nimefanya kazi nayo miaka 15. Kama kuna mtu anaelewa, lakini pia bado ni rais wetu mstaafu. Hata hii kilio mimi nasema mimi nataka tu nimkumbushe. Lakini kitu mbili awachane naye. Awachane na wivu, awachane na hasira, na ampatie ule mtu alidhulumu, lakini Mungu amempatia kazi. Wale ambao tumekaa na William Ruto tunaona bado uko na ile dhulma ya 2017 to 2022. Bado unataka kuextend. Hiyo hatuwezi kubali. We will not accept it. And we want Kenyans to unite. Unaona wengine wanatukana makabila. Wanatukana makabila, wanatukana viongozi. Hakuna mtu anasema. Lakini unaona vile Hassan Omar anaandamwa. Why can't you compare Hassan Omar, what he said was not right? But why can't you compare with what every day Rigathi Gachagua says? Every day. Kila siku Rigathi Gachagua anatukana kabila, anatukana viongozi, anatukana dini. Hakuna mtu anaongea. Lakini na kuteleza si kuanguka, akateleza. Dunia mzima inasema Hassan Omar. Na tena akaomba radhi. Riggy G hata hajaomba radhi. Niliona Linturi huko juzi akiwa Meru anatukana kabila. Kiongozi, tunataka viongozi tuwe tunaunganisha. Tuunganishe.
Thank you.